Zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Ongeza tena kidogo tena. Haya, haya, haya. Tena Mungu. Da, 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 da. Twende sasa. Mungu Baba, nimesikia matendo yako leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Ay, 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 ay. Nilisikia ukiponya wengine, e Bwana, ila leo hii na mimi nione kwa macho.
Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Alitoka chekechea mpaka chuo kikuu akafanikiwa, na mimi Bwana nataka nione kwa macho.
Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Wenzangu walipanda miti akawa milionea, na mimi leo nataka nione kwa macho.
Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Jana alikuwa na baiskeli, leo anatembelea gari, na mimi Bwana nataka nione kwa macho.
Mungu nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Kuna watu bado hawajaelewa kitu gani tunaimba. Angecheza tu. Ee Mungu Baba, nimesikia matendo yako leo hii nataka nione kwa macho.
Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Wanaume, One, two, three, two. Ongeza na vigelegele. Ha, ha, ha. Tumesema umaarufu wako weka huko, msifu Bwana. Daudi alicheza mpaka nguo zikadondoka. Sisi ni nani hapa leo? One, two, three, two. Ongeza. Haya. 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 Twende. Vigelegele. One, two, three. Twende. Na kichwa kinacheza. Hai. Ongeza na vigelegele. Nataka nione kwa macho.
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 Ni baraka niguse kwa macho.
Nataka nione kwa macho.
Na watoto nione kwa macho.
Nataka nione kwa macho.
Baraka nione kwa macho.
Nataka nione kwa macho.
Utajiri nione kwa macho.
Nataka nione kwa macho.
Na masomo nione kwa macho.
Nataka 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 nione kwa macho.
Twende. Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya, amejibu maombi.
Amejibu maombi,
Hebu changamsha kidogo.
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo.
Huyu Yesu, jamani Yesu, hata kama hujaona bado.
Jamani Yesu amefanya,
Yeah, amejibu maombi,
amejibu maombi,
amejibu kwa wakati.
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo.
Huyu Yesu, jamani Yesu,
Jamani Yesu amefanya,
amejibu maombi,
amejibu maombi.
amejibu kwa wakati. Twende tena.
One, two, three. Ruka, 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 ruka. Tunaona 1, 2, 3. Tunaenda huku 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 huku. Tunarudi 1, 2, 3. Haya, haya, haya. Mara mwisho. 1, 2, 3. Tutaimba hosana, tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba, oh, tutaimba, tutaimba, tukizunguka. Njoni tuunganike sasa, wanawake na wanaume, tutaimba, njoo tu, njoo tu hapa hivi. Hey! Tukizunguka, tutaimba, tutaimba, tukizunguka. Tutaimba, tutaimba, tukizunguka. Haya, tutasalimiana, tutasalimiana, tukizunguka. Salimia jirani yako. Tutasalimiana, tutasalimiana, tutapongezwa na Bwana. Tutaruka kama vile ndama, tukizunguka tutaruka tena, tutaruka. Haya, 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 haya. Tutapiga saluti, saluti kwa Bwana, Tetemeka kwa nani kama siyo wewe Bwana Mungu wetu? Randiribusi tulize mabonde yanatetemeshwa na nani kama siyo wewe Bwana Mungu wetu? Tulize bahari inamuheshimu nani kama siyo wewe Bwana Mungu wetu? Karibu agusaye mioyo yetu kwa mguso wa ajabu, kama siyo wewe Bwana Mungu wetu. Inua tu mikono yako juu kwa Bwana. Nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Yerere, nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Nasikia makutano. Nani kama wewe? Mwabudu tu Yesu. Kama wewe. Randerebosa tarabako ranaraba. Ongeza tena hiyo sauti yako kwa Bwana. Bwana, ni nani kama wewe? Tunakuabudu Yesu wetu, tunakuabudu, hakuna kama wewe. Wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu, ugusaye mioyo yetu, nani kama wewe? Makutano, ongeza tu sauti yako kwa Bwana. Kama wewe. Randa rababa zirebose randera magoza rebosa tarabakodi. Kweli nani kama wewe?
Nani kama wewe
Kama wewe Bwana, kama wewe
kama wewe Nani kama wewe
Mungu wetu.
Mungu
Inua tu mikono yako. Yesu, nani kama wewe?
Nani kama wewe
Sijaona kama wewe.
Kama wewe
Utu.
Nikujue,
Nikuabudu mfalme wangu.
Nikuabudu,
Nikuelewe,
nikuelewe,
nikuabudu Yesu,
nikuabudu,
nikufahamu mfalme wangu,
nikufahamu,
nikuabudu.
Nikuabudu. Mimi sina mwingine
Ila wewe,
ila wewe Bwana,
kimbilio jingine
kimbilio jingine
ila
ila wewe Bwana,
mimi sina mwingine,
mimi sina mwingine
Yesu, hatuna mwingine,
ila wewe Bwana,
kimbilio jingine
kimbilio jingine
ila wewe Bwana,
ila wewe Bwana,
napenda nikae nawe.
Napenda nikae
Inua mikono yako kwa Bwana, mwabudu tu.
Ewe Bwana wangu,
Yesu, nipe na roho wako
nipe na Roho
awe ndani yangu.
Awe ndani yangu,
Mimi sina,
mimi sina mwingine ila wewe Bwana,
sina kimbilio
kimbilio jingine
ila wewe
ila wewe Bwana,
Napenda nikae
napenda nikae nawe,
Bwana
ewe Bwana wangu,
Yesu, nipe na roho wako
nipe na Roho wako awe ndani yangu,
Sina mwingine,
sina mwingine,
Rapana na baba
sina mwingine,
sina mwingine,
sina mwingine,
Yesu, mimi sina mwingine.
Sina mwingine,
Wengine wakitegemea waganga wa kienyeji, wengine wakitegemea wachawi,
sina sina
wengine wakitegemea uganga,
sina
Mimi sina mwingine, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu, sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine,
sina mwingine,
sina mwingine.
Sina mwingine.
Nasikia makutano. Sina mwingine, sina mwingine, ni wewe tumaini langu Baba, sina mwingine. Inua tena sauti yako kwa Bwana. Sina mwingine tena Bwana, wewe ni kila kitu kwangu. Ukiniacha nitaenda kwa nani? Baba yangu, Baba yangu, mwambie tena Yesu, sina mwingine, sina mwingine, nikujue,
Nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe kupitia neno lako,
nikuelewe,
nikuabudu mfalme wangu,
nikuabudu,
nikufahamu jioni ya leo.
Nikufahamu,
Yesu, nikuabudu peke yako.
Nikuabudu.
Kwa dakika moja tu, hebu nyamaza kimya, mwambie Bwana, natamani nikujue sana zaidi na zaidi. Maandiko anasema mjue sana Mungu uwe na amani. Maisha yetu hayatakuwa na amani kama hatutamjua Bwana. Tafakari maisha yako, omba toba na rehema. Kabla neno la Mungu halijapita ndani yako, mwambie Bwana, natamani nikujue, natamani nikuelewe. Ukijisikia kulia machozi, toa tu machozi yako kwa Bwana. Baba, natamani nikujue. Tafakari tu kuwa Mungu.
Jina lako litukuzwe, litukuzwe Bwana.
Yes. Yes.
Wewe ni mkuu sana, wewe ni mkuu sana, na utukufu wako ni mkuu sana.
Yes. Yes.
Baba yetu na Mungu wetu, gusa, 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 ponya, okoa kwa rehema zako nyingi.
Yesu.
Yes.
Tazama watoto wako, tazama mji huu, tazama Tanzania. Twaiomba na damu yako itunenee mema, wakujue, tukujue, ikujue, kujue, tukufahamu siku zote. Roho wako awe nasi milele. Paza sauti yako nami sema, Baba yangu na Mungu wangu,
Baba yangu na Mungu wangu,
natamani nikujue sana.
natamani nikujue sana.
Yesu, nikujue sana.
Yesu, nikujue sana.
Naomba nijaze Roho wako nipate kukuabudu katika roho na kweli, nisikie neno lako katika roho na kweli, mapenzi yako yatimizwe.
Naomba nijaze Roho wako nipate kukuabudu katika roho na kweli. Nisikie neno lako katika roho na kweli. Mapenzi yako yatimizwe.
Ninasema asante kwa kunipenda na kunifilia msalabani.
Ninasema asante kwa kunipenda, kwa kunifilia msalabani.
Litukuzwe jina lako, yatimizwe mapenzi yako.
Litukuzwe jina lako, Yatimizwe mapenzi yako.
Asante Yesu, asante Mwokozi.
Asante Yesu, Asante Mwokozi.
Naziomba nguvu zako ziendelee sasa, niwezeshe sasa kwa Roho wako, kwa jina la Yesu na kwa damu yako.
Naziomba nguvu zako ziendelee sasa, niwezeshe sasa kwa Roho wako, kwa jina la Yesu na kwa damu yako.
Jambo lolote, sauti yoyote, masumbufu yoyote, mahangaiko yoyote yatoweke sasa kwa jina la Yesu.
Jambo lolote, sauti yoyote, masumbufu yoyote, mahangaiko yoyote yatoweke sasa kwa jina la Yesu.
Yaachie kwa jina la Yesu.
Yaachie kwa jina la Yesu.
Roho wa neema, naomba nijaze.
Roho wa neema, naomba nijaze.
Amen.
Amen.
Shangilie mfalme mkuu Yesu.
Asante Yesu.
Haleluya, haleluya, makutano vijana, haleluya. Hebu tuseme amina yenye nguvu kabisa kwa Yesu. Haleluya, amen, amen. Yesu anakupenda. Amen. Yesu anakuhitaji uendelee kukaa kwenye ufalme wake, umtumikie yeye, umjue yeye, umsujudie yeye, umfuate yeye maisha yako yote. Yeye ni mponyaji, yeye ni mwenye uweza na nguvu. Haleluya, haleluya. Niombe basi ujitahidi kugeukia mbele, usigeuke nyuma, usipige madhabahu mgongo. Ni bora ukaangalia kushoto na kulia kuliko kuipiga mgongo madhabahu. Kwa hiyo hakikisha kwamba unatazama. Haleluya, haleluya. Tena tupungiane mkono. Amani ya Bwana iwe juu yako na rehema za Bwana Yesu ziwe nasi na ziwe na mji wote. Kwa jina la Yesu sema amina. Asifiwe milele Yesu. Hakikisha unalipokea neno la Mungu na umelipata, limekubariki. Usiondoke bila hilo neno la Bwana. Amen. Isaya 59. Nikukumbushe pia kwamba huduma hii iko kwenye YouTube channel kwa jina la Elimlinzi Mbise. Wale wenye simu kubwa, ukiandika Elimlinzi Mbise kwenye YouTube basi utaipata huduma hii. Ukishaingia kumbuka kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata na huduma nyingine zitakazoendelea. Karibu sana, Bwana Yesu akubariki. Isaya 59, nitaanzia mstari ule wa kwanza. Isaya 59, Isaya 59. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Huangua mayai ya fira na kusuka wavu wa baibui. Yeye alaye mayai yao hufa, na hilo Livunjwalo hutoka nyoka. Nyavu zao hazitakuwa, anasema nyavu zao hazitakuwa mavazi, wala hawatajifunika kwa kazi zao. Kazi zao ni kazi za uovu, na vitendo vya udhalimu vimo mikononi mwao. Mstari wa 7 anasema miguu yao kimbilia mabaya, nao hufanya haraka kumwaga damu isiyo na hatia. Mawazo yao ni mawazo ya uovu, ukiwa na uharibifu zaonekana katika njia kuu zao. Njia ya amani hawakuijua, wala hapana hukumu ya haki katika mienendo yao. Wamejifanyizia njia zilizopotoka, kila apitaye katika njia hizo hajui amani. Amen. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe tena. Asifiwe Yesu. Neno la Bwana, habari njema za Yesu. Yesu ana habari njema kwako. Biblia inakuletea habari njema za ufalme wa mbinguni. Mungu anasema vile watu wake waliishi, vile watu wake walikosa majibu, vile watu wake walivyokosa kufanikiwa, vile watu walipata shida, na Mungu akatoa majawabu, na Mungu akatoa sababu ni nini. Anasema tazama, tazama, mwambie jirani yako tazama. Mkono wa Bwana haujapunguka hata asiweze kusikia. Mwambie sikio la Bwana linasikia. Mwambie mkono wa Bwana ni hodari na ni mkuu sana, unaweza kutenda makuu sana. Haleluya! Mkono wa Bwana haukupunguka, sikio la Bwana si sikio lisilosikia. Anasema sikio lake husikia. Anasema shida moja ni hii, imetokana na wanadamu wenyewe. Mkono wa Bwana ni mkono wenye uweza. Mkono wa Mungu ni mkono mkuu, hatuwezi kufananisha na mkono wa mtu yeyote. Ni mkono wenye uweza, ni mkono wenye kutenda makuu, ni mkono unaookoa, ni mkono unaoponya, ni mkono unaoseta adui, ni mkono unaozivunja vunja kazi za ibilisi, ni mkono ambao unaziharibu kazi za ufalme wa giza. Mkono wa Bwana ni mkono ukinyoshwa, bahari inatulia, barabara inatokea, watu wa Mungu wanapita, giza linaondoka, ufalme wa giza unavunjika, unaondoshwa. Mkono wa Bwana, sikio la Bwana ni sikio tusiloweza kulifananisha na sikio la mtu. Sikio la mtu linaweza lisikusikilize, akakusikia akapuuza, lakini sikio la Bwana ni sikio tofauti la pekee, linasikia, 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 na Bwana anajibu, anatenda. Shida ni moja anayoisema hapa, anasema lakini, mwambie jirani yako lakini, sema tena, mwambie lakini. Haleluya, haleluya. Anasema lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu, yametenga, yameweka kizuizi hata asisikie. Maovu ya mwanadamu yanasababisha Mungu asisikie, na akisikia asitende. Akitaka kutenda anaacha. Uovu, dhambi ya mwanadamu ndiyo inayosababisha Mungu asisikie au Mungu asitende. Dhambi ya mwanadamu, maovu yetu ndiyo yanayosababisha hata balaa zikatokea, ndiyo yanayosababisha hata ukame ukatokea, ndiyo yanayosababisha hata Mungu akanyamaza, ndiyo yanayosababisha hata Mungu akaacha mateso yakaendelea juu ya watu. Ni shida ya mwanadamu, shida sio ya Mungu. Mungu ana tatizo, Mungu ana shida. Shida iko kwetu, tatizo liko kwetu, kizuizi ni sisi wenyewe. Wakati mwingine tumemruhusu adui, amefanya na mambo yameharibika. Kwa hiyo shida iko kwa mwanadamu.
Anasema yeye ni Mungu anayesikia, yeye ni Mungu wa huruma, yeye ni Mungu wa rehema, yeye ni Mungu wa upendo, yeye ni Mungu aponyaye, yeye ni Mungu abarikie, yeye ni Mungu ainuaye, yeye ni Mungu awezeshaye, yeye ni Mungu aliye mkuu, yeye ni Mungu anayetutazama kwa karibu, si Mungu aliye mbali. Shida iko kwetu, shida iko kwa dunia, kwa habari ya matendo, kwa habari ya hali ya ndani. Je, ukoje ndani ya moyo wako? Haleluya, haleluya! Mbona amina ya kinyonge? Haleluya, amina. Hiyo amina inakuwa ya kinyonge. Anasema Bwana asema ni kwa sababu ya uovu wa watu wa dunia, ndio sababu yako maovu yanaendelea, na ndio sababu Mungu ameshindwa kutenda. Wakati mwingine ameacha kujibu, ameacha kuponya, ameacha kubariki. Ni uovu wa mwanadamu. Sikio lake sio zito, wala mkono wake si mfupi. Anasema mkono wa Bwana haujapunguka hata sasa, mkono wake ni mkuu, nao hutenda makuu. Mkono wake ni mrefu, utendao popote, unafika popote. Iwe shimoni, atawatoa walio shimoni, atawatoa walio gizani, atawatoa walio mbali. Ametutoa mbali, ametuleta karibu. Anataka tumtumikie kwa moyo safi, kwa kutetemeka mbele zake. Tupungiane mkono. Haleluya, haleluya. Hakikisha uko hapo unasikia neno la Bwana. Usikubali kuhama katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako usihame. Mwambie pokea neno la Yesu. Mwambie pokea neno la Bwana Yesu. Mwambie pokea neno la Mungu. Haleluya. Maovu ya mwanadamu ndiyo yanayosababisha Mungu asitende, Mungu asifanye. Hata lakini chukua tahadhari. Wakati mwingine unaweza ukachelewa kupokea, ukijiangalia unaona kabisa ulielekea mwelekeo mzuri, ulitenda vema mbele za Bwana, wala hakuna mahali ulikosea kwa kutazama. Inawezekana kabisa bado foleni yako haijafika, saa yako haijafika, kwa sababu Mungu ana wakati wake wa kujibu. Lakini kwa sehemu kubwa, maovu ya mwanadamu yamesababisha Mungu ameacha kufanya, Mungu ameacha kuponya, Mungu ameacha kubariki. Uovu wa wanadamu. Mwambie jirani yako acha uovu. Mwambie acha uovu. Mwambie acha dhambi. Mungu yuko tayari kutujibu, Mungu yuko tayari kuponya, Mungu yuko tayari kuinua, Mungu yuko tayari kubariki, yuko tayari. Shida iko kwa mwanadamu tu, shida iko kwa watu tu, shida iko kwetu tu, sisi ndio wasababishaji. Anasema yeye yuko tayari kutenda, sikio lake kusikia liko tayari, mkono wake kutenda uko tayari, mkono wake kufanya uko tayari. Shida ni kwetu. Sema shida iko kwetu. Sema Mungu nisaidie. Haleluya. Anasema wanadamu wametenda uovu, tuache uovu, na tukiacha uovu Mungu anapendezwa. Anasema kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi, vimetiwa uchafu. Ni watu ambao wanashika kutenda maovu, mikono inayotenda uovu. Wengine wanaweza wakatenda uovu kwa kuandika uongo ofisini, wakaidhinisha pesa ambayo si halali, wakaidhinisha kitu ambacho si sawa, au wakaongeza sifuri sifuri mbele mahali ambapo ilikuwa hizo sifuri hazitakiwi, wakaongezea masifuri masifuri, alafu zikaonekana mamilioni ya pesa. Huo ni uovu. Wengine wameshika vitu vya uovu, wengine wamepiga wenzao, wengine wameshika vidonge, wamechukua vidonge. Madaktari wengine wamechukua vidonge, wamempa dada fulani, ametoa mimba. Uliyetoa mimba, huo ni uovu. Unayetoa mimba, wewe ni muovu. Daktari ametenda uovu na wewe dada umetenda uovu. Bwana anakasirishwa na hayo. Uwe daktari umetenda uovu, wewe mwanamke umetenda uovu, usitoe mimba. Acha, Bwana atatunza, Bwana ataponya. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Ikiwa ni hakimu mahakamani na amepokea rushwa, hiyo mikono iliyopokea hiyo fedha imetenda unajisi, imepokea kitu ambacho sio, imetenda uovu. Uliyetoa rushwa, unayepokea rushwa ni uovu, umetenda uovu. Mungu anakasirishwa na mambo hayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema mikono yao imetenda uovu, anasema mikono yao imejaa damu. Maanake ni watu ambao wako vijana wengi wametoa mimba. Sikiliza, mchumba na mchumba, kijana wa kiume na wa kike. Wewe kijana wa kiume ukimshawishi dada akatoe mimba, wewe ni muuaji, na huyo dada akitoa naye ni muuaji, na daktari akitoa vidonge ni muuaji, na yote atakayetia ushauri ni muuaji, muuaji. Hata ukiniangalia kwa huruma, ukweli ndio huo. Haleluya, haleluya. Usitoe mimba, usitoe, usitoe, usishiriki uovu, acha uovu. Ndio sababu mambo mengi mabaya yametokea na vikwazo, vizuizi vingi, ni kwa sababu ya uovu, ni kwa sababu ya kutenda dhambi. Biblia inaposema au Mungu anaposema haya yametendeka, yalitendeka, yanatendeka, hata sasa yanatendeka, kwamba anasema mikono yao imetenda uovu. Usikubali uovu kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Anasema vidole vyao vimetiwa unajisi kwa uovu, midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimesema ubaya. Kuna mdomo na kuna ulimi, ndimi na midomo imeshirikiana kutenda uovu. Kuna watu ni waongo, wanadanganya mpaka kanisani, wanadanganya mpaka watumishi wa Mungu, wanadanganya kila mahali. Kwenye ndoa ni muongo, yuko kwenye gari amefika Iringa anasema niko Dar es Salaam. Uongo! Acha uongo, uongo ni dhambi, uongo ni dhambi. Haleluya, haleluya. Piga tu hayo makofi, usibanie, ni ya Yesu. Kisikia kupiga mpigie tu. Amefika pale Lulanzi, sijui Lulanzi pale, anasema niko Kisinga. Huo ni uongo, hiyo ni tabia ya shetani, usidanganye. Anasema midomo imesema uongo, ndimi zimenong'ona. Yaani kuna watu wananong'ona, hata ukisema kisirisiri Mungu amesikia. Unasema kimya kimya, unadanganya, unamwambia ngoja tumkomeshe, unamwambia ngoja tumkomeshe, atajua mimi ni nani. Bwana anasikia hata ukinong'ona. Anasema wamenong'ona, wametoa uongo, Bwana amekasirishwa na hayo, ndio sababu hatendi. Piga tu makofi ukisikia kwa Bwana. Acha kusema uongo, acha kutunga mabaya, acha kufikiria mabaya. Usifikirie jirani yako mabaya, hata kama amekutendea mabaya, usirudishe mabaya kwa mabaya. Usiwaze mabaya juu ya jirani yako, usiwaze mabaya juu ya yoyote. Bwana anakasirishwa na hayo. Waza mema, tenda mema. Haleluya, haleluya, haleluya! Vijana wa sekondari pale, haleluya. Yes, haleluya, wazee wangu pale, haleluya. Barikiwe na Jehova aliye hai. Anasema wala usinong'one, hata ukinong'ona Bwana anasikia. Unapomnong'oneza kwamba sasa hivi tutoroke kwenye mkutano, Bwana anasikia, anaona. Usitoroke kwenye mkutano wewe, tulia kwenye mkutano kwa jina la Yesu, sema amen. Wengine wananong'ona hapo hapo, wanasema naona kaja kwenye mkutano, ngoja baadaye tutamlia. Bwana anasikia na anaona. Acha hayo. Haleluya. Tenda wema utapewa mema. Ukitenda mema, Bwana ni mwema, atakujaza mema. Haleluya. Usitende mabaya, usiwaze mabaya. Pale shuleni mwanafunzi mwenzako akikufanyia mabaya, na wewe usimtendee mabaya. O, mwachie Bwana, atakulipa mema. Amen. Asifiwe Yesu. Atukuzwe mfalme. Anasema hapana adaiye kwa haki. Wengine wanadai vitu ambavyo si halali, wanafanya mbinu za uongo, udanganyifu.
Wanadai visivyo haki. Mungu anakasirishwa na hayo, na ndio sababu anasema mkono wake umeacha kutenda. Ndio sababu anasema ameacha kutufanyia wakati mwingine, kwa sababu tumetunga, tumenena, tumewaza, tumetenda yanayomkasirisha. Acha hayo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Anasema uagua mayai ya fira. Fira ni aina ya nyoka, ni aina ya nyoka. Anasema na kusuka wavu wa baibui. Yaani baibui kitu dhaifu sana. Yeye alaye mayai yao hufa. Aha. Na hilo livunjwalo hutoka nyoka, roho ya shetani. Nyavu zao hazikuwa mavazi, hazitakuwa mavazi, wala anasema wala hawatajifunika kwa kazi zao. Kazi zao ni kazi za uovu, na vitendo vya udhalimu vimo mikononi mwao. Hata kazi zao. Kuna watu wanaishi kazi zao ni udhalimu, kazi zao ni za uovu, wanafanya kazi ya uovu, wakitenda wanachokitenda ni kibaya. Yaani kazi walizonazo wakizitenda ndani yake kuna uovu, wanawafanyia watu vibaya. Yaani kwa mfano ni daktari yuko pale, alafu anafanya mambo ya uovu, anashirikiana na wachawi, alafu mama akija pale anajifanya jini na anaminya mtoto, mtoto anakufa. Wewe daktari, huo ni uwaji, ushetani kwa jina la Yesu. Pengine huko hakuna madaktari wengi wako kule Dar es Salaam. Uovu wako wanaofanya hivyo. Wewe unataka, yeye anakuambia huyu mama akijifungua nataka kitu fulani, nina milioni 2. Hiyo milioni 2 itakuwa kuni zitakazochochea moto utakao kunguza siku ya mwisho. Usitende uovu huo. Haleluya. Yamekuja tu yasije natoka wapi? Roho Bwana anasema na watu. Najua Roho Mungu anasema na watu hapo. Kuna mtu anasema naye. Haleluya wadada. Haleluya wakaka. Hata ukinuna nuna tu, lakini ukweli ndio huo. Usitende uovu. Usiharibu haribu mabinti za watu kijana, huo ni uovu. Acha binti za watu waishi vizuri, waolewe ndoa takatifu kwa jina la Yesu. Na wewe binti usivae vimini ukawaletea tamaa vijana. Usisababishe wakakutamani kwa jina la Yesu. Usisababishe. Sema amina. Haleluya. Anasema miguu yao kimbilia mabaya, hufanya haraka kumwaga damu isiyo na hatia. Tanzania imejaa kitu hicho sasa hivi. Kuna watu yani wakiamka, wakilala wanawaza kwenda kuua wenzao, miguu yao nakimbilia kufanya uovu. Mungu anakasirishwa na hayo. Tanzania, sikia kwa jina la Bwana. Oh, anasema hataki miguu aliyotupa ikimbilie kutenda uovu. Miguu aliyotupa ni miguu ya kukimbilia ibadani, sio miguu ya kwenda kilabuni, sio miguu ya kwenda kwenye uovu, sio miguu ya kwenda kwa waganga, sio miguu ya kwenda kwenye uchawi, sio miguu ya kwenda kwenye uovu, sio miguu ya kwenda kutenda dhambi, sio miguu ya kwenda kwenye uzinzi na uasherati, sio miguu ya kwenda kufanya mabaya, ni miguu ya kukimbilia kwenye mema, kukimbilia madhabahuni pa Bwana, kwenda kanisani, kufanya kazi njema. Hiyo miguu hujapewa ile miguu ya kukanyaga watu, miguu ya kumtumikia Bwana. Haleluya! Hiyo miguu ya kurukaruka mbele za Bwana, hiyo miguu ya kumshangilia Bwana, sio miguu ya kuharibu watu, sio miguu ya kwenda nje ya mapenzi ya Bwana. Hapana, sema hapana. Haleluya! Kwa hiyo kuna watu miguu yao wako haraka kukimbilia kwenda kufanya uharibifu. Hata saa hii hawataki kuja kwenye mkutano, wamejiandaa kwenda kuloga, wamejiandaa kwenda kuanga, wamejiandaa kwenda kilabuni. Wengine saizi wanapita wanaenda kilabuni, wengine saizi wanapita wanaenda huko na huko kwenye uovu. Sauti ya Bwana inaulilia mji, mwenye akili asikie, mwenye masikio sikia. Njoo kwa Yesu, njoo, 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 haleluya! Kuja kwa Yesu, haleluya, haleluya. Anasema mstari wa 8, njia ya amani hawaijui, wala hapana hukumu ya haki katika mienendo yao. Wamejifanyizia njia zilizopotoka. Kila Kila apitaye katika njia hizo hajui amani, hajui amani. Ndoa yako ikawe na amani, isiyo ni ndoa ya mapigano mapigano. Oh, tukitenda mema Bwana ataponya ndoa zetu, ataponya maisha yetu, ataponya familia zetu. Anasema tutakuwa na njia ambazo ni njia za amani. Kinyume na hapo, njia zitakuwa si za amani, zitakuwa ni njia za kuleta vurugu, za kuleta mateso, za kuleta hasara. Mungu hajakuweka kwa hasara na hataki tupate hasara, anataka tupate faida. Haleluya, haleluya! Sema amina ya nguvu tena. Asifiwe Mwokozi. Mwambie jirani yako usitende maovu. Mtikise, mwambie asitende maovu. Mtikise, mwambie uwe na amani ya Yesu. Mwambie cheka kidogo. Mwambie cheka kwa Bwana. Mwambie usinune kwa Bwana Yesu. Mwambie hata ukinuna Yesu anakuona. Mwambie hata ukikamsarikia mtumishi Yesu anakuona. Mwambie usikasirike kwa mtumishi Yesu anakuona. Haleluya. Isaya sura ile ya kwanza, Isaya 1:18 anasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Mstari wa 19, kama mkikubali na kutii, mutakula mema ya nchi. Sema amina. Mstari wa 20 anasema bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Njooni tusemezane, asema Bwana. Njoo Kisinga, njoo Dar es Salaam, njoo Arusha, njoo Mbeya, njoo Zanzibar, njoo Tanga, njoo Mbeya, njoo watu wote, njoo, njoo Bwana anaita njoo, tusemezane. Walio dhambini njoo, walio kwenye uchawi njoo, walio kwenye uganga njoo, walio kwenye uzinzi njoo, walio kwenye ulevi njoo, walio wasengenyaji wanaitwa njoo, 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 njoo. Bwana Yesu anaita njoo tusemezane, semezana na Bwana. Yuko tayari asikie ili akuponya kutakasi. Anaita watu wa dunia. Yesu anasema njooni, njooni, njooni ili mpate kuponywa. He Kisinga, he Iringa, njoo kwa Bwana upate kuponywa. Anasema hata kama dhambi zimekuwa nyekundu zitaondolewa, zitaondolewa kwa damu ya Yesu. Haleluya! Punga mkono kwa Yesu. Haleluya, haleluya. He, hata mnaopita na kuni, njoo sikia neno la Bwana kwanza, hicho chakula kitaiva tu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mlioko kule nyuma kabisa, njoo karibia nyumbani mwa Bwana, usikae mbali. Ukikaa mbali na Mungu atakaa mbali na wewe. Hey. Haleluya. Wengine wamekaa mbali kabisa kana kwamba hawajui. Sogea karibu, Bwana aponye nafsi yako. Anasema njoo tusemezane, njoo tusemezane, njoo tusemezane, asema Bwana. Wa kaskazini njoo, wa kusini njoo, wa mashariki njoo, wa magharibi njoo. Haleluya, haleluya. Anasema tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Haleluya, wazee pale. Mbona tunasema amina ya kinyonge? Haleluya. Neno la Bwana nasema tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Tutakula mema ya nchi. Mungu anasema tukikataa tutaangamizwa. Hey, weka utulivu, weka utulivu pale. Angalia madhabahuni dada, tazama madhabahu ya Bwana. Anasema tukikubali na kutii, Mungu anataka tuwe watii. Tukitii tutakula mema ya nchi. Tukitii sauti tunayosikia sasa, mnasema hii sauti ya mwinjilisti Mbise, hii sauti nimepewa na Bwana Yesu, na kinachosema hapo ni roho ya Bwana ndio inayosema na wewe. Ndiyo sauti, pokea hilo neno la Bwana. Uliyeko nyumbani, uliye barabarani, uliyeko hapa, tii neno la Bwana, sikia hiyo sauti, uwe mtii, uwe mnyenyekevu. Haleluya. Tikise jirani yako, mwambie uwe mtii.
Sikia neno la Bwana. Mwambie uwe mnyenyekevu. Pokea sauti ya Bwana. Haleluya. Shangilie Yesu wa Nazareti aliye hai. Anasema tukitii, hiyo mnaitwa mnaopita kule barabarani nyie, msipite kama mtu juu ya mtuoni, njoo kwa Yesu. Yesu anawataka wote mlioko mbali, njoo, mlioko vilabuni, njoo. Bwana asema njooni tusemezane, dhambi zenu zitaondolewa, uovu utaondolewa. Sauti inafika mbali. Yesu anasema na nyie, Yesu anasema na nyie. Haleluya! Njoo tusemezane, njoo, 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 njoo. Anasema tukitii tutakula mema ya nchi hapa na mbinguni. Tutakula mema, tutakula mema, tutafurahi na Bwana, tutashangilia na Bwana, tutakaa na Bwana, tukicheza na Bwana, tukiendelea kumtukuza, tutakula mema ya nchi. Hatutakula jeuri, hatutakula shida. Si kuna mtu anakuambia utakula jeuri yako. Kamtii Yesu utakula jeuri. Haleluya. Haleluya wanafunzi. Usiwe jeuri kwa walimu, usiwe jeuri kwa wazazi, usiwe jeuri kanisani. Utakula mema ya nchi. Wateule wa Bwana, tusiwe watu jeuri. Unajua kuna Wakristo majeuri. Acha jeuri. Ukiwa jeuri utakula jeuri. Ukiwa mkatili utakula ukatili. Uwe mtu mwema, mnyenyekevu, mtii, utakula mema ya nchi. Haleluya. Utakula mema ya nchi. Haleluya. Haleluya huku. Mbona mmekaa kinyonge vipi nyinyi upande wa kulia kwangu? Haleluya. Mtakula mema ya nchi mkiwa watii. Haleluya. Mtakula mema ya nchi kwa jina la Yesu. Haleluya. Huwe mnyenyekevu, huwe mtii, tii neno la Bwana. Asifiwe Mwokozi. Mwambie jirani yako umesikia? Muulize umeelewa? Mwambie umeelewa? Bwana asema tusipokubali tutaangamia kwa upanga. Upanga wenyewe ni neno la Bwana, litaangamiza walioacha kutii. Tii sauti hii, tii neno la Bwana. Umelisikiliza neno la Bwana, ni wiki ya pili inaenda kuisha sasa. Hakikisha umegeuka, umebadilika, hawi tena vile ulikuwa, na Yesu anakwenda kutenda mambo makuu katika mji huu. Wewe utakuwa mfano mzuri katika mji huu, utakuwa mfano wa kuigwa katika mji huu. Tii, nyenyekea kwa Bwana, mfuate Bwana, simama kwenye neno la Mungu, tumikie Bwana Yesu, mfuate Yesu. Haleluya, haleluya. Utakula mema ya nchi hii, utakula. Yako mema mengi yamejaa hapa, yapo mengi, utayashiba kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, hebu simama. Alafu na wewe simame naye, si umekaa sasa. Mwambie hebu simama. Mwambie hebu simama. Haleluya. Hebu tupungiane mkono. Haleluya. Haleluya. Yesu tayari kijana kwa ajili yako. Nawapenda vijana, nawapenda vijana. Yaani sitamani nitoke kwenye mji huu kwa ajili ya vijana. Lakini sasa kuna sehemu nyingine tunatakiwa pia. Vijana nawapenda vijana. Yesu anakupenda zaidi ya vile nakupenda mimi.
Amina.
Simama kwenye haki. Bwana atakushibisha mema. Bwana atakushibisha mema. Haleluya. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Haya. Bwana amesema hata ukinong'ona anasikia. Kwa hiyo anaona mpaka moyoni. Haya, sasa unyoshe, nitasema unyoshe mkono na unyoshe kama ni kweli. Kama si kweli bora uache mkono wako, sababu Yesu anaona. Nauliza swali la msingi kabisa. Wangapi hapa wameokoka? Kwa uhakika nyosha mkono kama umeokoka. Yesu yuko ndani yako. Nyosha mkono. Barikiwe kwa jina la Yesu. Haya, teremsha mkono wako. Teremsha. Sasa ngoja uone sasa. Wasiookoka, unajua kabisa hujaokoka, nyosha mkono wako. Yesu si anakuona? Asante kwa uaminifu. Amekuwa wa kwanza dada pale. Asante kaka baba pale. Ambao walikuwa hawajanyosha walikuwa ni wachache. Ni wengi.
Sasa hivi naona wachache. Hujaokoka. Sasa maana yake kama ujielewelewi, wewe bora unyooshe tu kwa Yesu mkono. Yaani ujielewelewi wewe nyoosha tu. Ambao hamjaokoka, nyosha mkono. Nyosha. Nyosha tena. Nyosha. Wakati umeonyosha hivyo hivyo, nyosha hivyo hivyo mkono wako. Nyosha. Alafu chukua hatua, sogea mbele. Sogea tu huko mbele kabisa. Chukua hatua, ninaomba na wewe. Ninaomba na wewe. Chukua hatua, sogea tu. Kimbia tu haraka haraka ili tuokoe muda. Kimbia tu haraka haraka. Kimbia tu. Weka utulivu vijana wa Yesu pale. Vijana wa Yesu weka utulivu. Weka utulivu. Haya, njoo unayekuja njoo. Fanya chapu chapu. Hapo kuna watu hamkunyosha mkono upande wowote. Sasa ngoja kidogo mheshimiwa mtumishi, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Sikilize. Unajua Yesu anakuona. Hata kama ni mchawi uko hapo umekuja kuloga, njoo hapa uokoke. Kwa sababu inawezekana usiku wa leo moto utakuwakia vya kutosha. Njoo uokoke. Haujui saa wala siku atakayorudi Bwana. Usifanye mchezo mchezo. Njoo kwa Yesu. Yaani nachelewa chelewa kwa ajili yako una sita sita. Kwa sababu unajua kuna nayo sita sita. Kuna kijana anaangalia na anasema mchumba wangu jana tulifanya dhambi. Sasa nikaokoke leo kweli? Huyo mchumba si kitu mbele za Bwana. Hata kama ni mume wako, hata kama ni mke wako. Yesu ni zaidi ya huyo mume. Kimbilia kwa Yesu hapa, njoo uokoke. Na mkiokoka, mmeokoka. Usirudi nyuma tena. Usikubali udanganywe na dunia tena. Asante watoto wa Yesu. Usiwadharau watoto wanaookoka. Mnaokuja kule, kama hujaokoka kimbia kwa Yesu. Njoo uokoke hapa. Njoo kimbia. Tunakusubiri wewe. Wewe ni wa thamani mbele za Yesu. Wala usiangalie huku wala usiangalie huku. Fumba macho yako, kimbilia hapa mbele uokoke kwa jina la Yesu. Yesu anakuona. Yesu anakujua. Barikiwa sana kaka. Mwanaume mwenye ujasiri. Ungeweza kuona aibu. Sasa unaanza kuona aibu alafu unakufa na dhambi, unaenda motoni. Barikiwa katika jina la Yesu. Barikiwa sana mzee. Haleluya. Harudi. Harudi. Nakusubiri wewe ambao una sita sita, njoo. Kutoka mbali.
Sasa unikaribishe Bwana, narudi, narudi,
Narudi, narudi kutoka mbali.
Yesu.
Bwana sasa,
Sasa unikaribishe
Bwana,
Bwana Yesu.
nipokee kutoka mbali.
Nyosha tu mkono wako juu.
Bwana Yesu sasa,
Unikaribishe Bwana Yesu.
Bwana.
Tunaomba sala ya kukiri sasa kwamba ninaokoka. Yesu ingia ndani yangu, na hawa walio hapa, kama bado huko huko na unataka kuja, kimbilia tu hapa, nafasi bado ipo. Wapendwa mlioko hapa mbele, sasa twendeni kwa sauti kabisa ya nguvu ya ujasiri. Sema kwa kupaza sauti yako, sema: Ee Bwana Yesu, ninasema asante kwa neema yako ukanifilia msalabani ili nipate wokovu.
Ee Bwana Yesu, ninasema asante kwa neema yako nipate wokovu.
Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote,
Ninaomba unisamehe
Dhambi zangu zote, naomba ukafute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaliandike kwenye kitabu cha uzima.
naomba ukafute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaliandike kwenye kitabu cha uzima. Namkataa shetani na mambo yake yote.
Na mkataa shetani na mambo yake yote.
Yesu, naomba nipokee, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yesu, naomba unipokee, uwe Bwana na Mwokozi
wa maisha
yangu.
Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Liandike jina langu Kwenye kitabu cha uzima.
Nijaze na Roho wako.
Nijaze na Roho wako.
Tangu sasa.
Tangu sasa.
Nikutumikie.
Nikutumikie.
Maisha yangu yote.
Maisha yangu yote.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Baba, nakushukuru.
Baba, nakushukuru.
Niwezeshe.
Niwezeshe.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Nijaze nguvu.
Nijaze nguvu.
Nimtumikie Yesu.
Nimtumikie Yesu.
Amen.
Amen.
Pige Yesu makofi kwa ajili ya wapendwa hawa wana wa Mungu. Maisha yenu yamebadilishwa. Hiyo sala mekiri, mbingu zimeandika, mbingu zimesikia. Ujue kwamba tarehe ya leo, kaiandike tarehe ya leo popote, usisahau, useme tarehe hiyo niliokoka. Haleluya. Na utaona maisha yako yakibadilika. Ni ninyi watoto, mkaandike tarehe ya leo, mkaiandike, useme niliokoka na naishi kwenye wokovu. Amen. Amina. Naomba tusogee tu nipate kuomba na ninyi sasa. Sogea tu karibu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu hao ambao wamekiri kwa vinywa vyao na mioyo yao imeamini. Naomba nguvu na uwezo wa Roho wako wajaze siku zote, shetani asikuweze tena kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, mjaze neema mtoto huyu, akwe katika hiyo neema na nguvu kwa Roho Mtakatifu akutumikie. Msaidie Bwana, jaze nguvu zako, giza lisiweze maisha ya binti huyu kuanzia sasa. Shetani sikia, ameokoka, si wa kwako tena. Giza potea, kuzimu na mauti ondoka kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akuvike uwezo na nguvu, mauti isifanikiwe juu yako kwa jina la Yesu. Shetani toka, achia njia zake, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Giza toka, ameokoka kwa jina la Yesu. Asante kwa kuiponya nafsi hii Bwana. Naomba ishibishwe na uweza wako na nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo. Maisha mapya yawe kwako tangu leo, shetani asikuweze kwa jina la Yesu. Tunakutangazia shetani na mapepo na wachawi, huyu ni wa Yesu. Damu yako Yesu ya agano imjaze kwa jina la Yesu, ya giza yote yaharibike. Inua uso wako tu, usiangalie chini. Roho wa neema akujaze, giza lisikuweze, dhambi isikuweze tena. Yesu, asante kwa kumponya, kwa kumwokoa. Naomba ajazwe na roho wako ya shetani toka, vunjika tangu leo kwa jina la Yesu Kristo. Roho wa neema awe pamoja nawe kwa jina la Yesu. Ya giza toka, vunjika, toka, vunjika. Agano la kuzimu toka, vunjika kwa jina la Yesu. Jaza roho, jaza roho wa Bwana, jaza uweza, jaza nguvu, yale ya kuzimu toka, vunjika kwa jina la Yesu. Jaza rehema na fadhili za Yesu, vikwa nguvu, tumikie Yesu katika jina la Yesu Kristo. Bwana akushike kwa mkono wake. Giza ondoka, roho za kichawi hamtafanikiwa tena. Toka, haribika, toka, achia maisha yake. Baba, mbariki sana, jaze neema siku zote kwa jina la Yesu. Vikwa uwezo kwa Roho Mtakatifu, tumikie Bwana Yesu. Baba, mbariki na kumtunza kwa uweza wako kwa jina la Yesu. Vikwa nguvu, giza toka, achia macho yake, achia nafsi yake kwa jina la Yesu. Yale ya giza na yakemea yasikuweze tena, shetani asifanikiwe juu yako kwa jina la Yesu. Roho ya uzima na uweza ikujaze kwa jina la Yesu. Bwana Yesu mbariki, Bwana Yesu mbariki, vike nguvu na uwezo, jaze uweza wako kwa siku zote, akutumikie. Barikiwa kwa jina la Yesu, kwa uwezo kwa jina la Yesu Kristo. Roho uzima, roho wa neema awe pamoja nanyi, kuwe katika uweza wake na katika nguvu zake. Damu ya Yesu wanenee mema, damu ya Yesu wabariki. Roho Mtakatifu awajaze, Roho Mtakatifu awajaze kwa jina la Yesu Kristo. Kae katika uweza wa nguvu zake maisha yenu yote. Amen. Haleluya. Shangilie Mfalme Yesu. Tunaendelea na maombi. Shika sadaka yako wakati wimbo wa kuabudu na hii inayonitesa ikaniachie, ikaniachie, ikaniachie kwa jina la Yesu.
Ya yule adui inayonitesa ikaniachie, ikaniachie, ikaniachie Kwa jina la Yesu.
Shetani sikia, mimi si wa kwako, niliumbwa na Mungu, niishi na afya njema, niishi na amani, niishi kwa furaha, Ishi kwa baraka.
Shetani sikia, mimi si wa kwako, nimeumbwa na Mungu, niishi na afya njema, niishi na amani, niishi kwa Niishi kwa baraka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Shetani, achia maisha yangu.
Shetani, Achia maisha yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila ugonjwa, roho za mauti, nguvu za uchawi na uganga, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, achia, kwa jina la Yesu.
Kila ugonjwa, roho za mauti, nguvu za uchawi, za uganga, toka, achia, toka, achia, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, toka, achia, Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninaomba uponyaji, naomba afya, naomba afya, naomba amani, naomba nibariki, naomba niponye, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu, gusa mwili wangu, uwe na afya tele na uzima tele, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninaomba uponyaji, naomba afya, naomba afya, naomba amani, naomba nibariki, naomba uniponye, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu, gusa mwili wangu, uwe na afya tele, na uzima tele, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Yes. Nyosha tu hivyo mkono wako. Bwana Yesu, asante kwa neema yako na uweza wako na nguvu zako. Kila roho inayotesa hawa watu, kila roho inayoonea hawa watu, nguvu za mauti, nguvu za giza na kukemea kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Toka kila ugonjwa, kila udhaifu, toka kwa jina la Yesu. Kilichokukamata kikuachie, toka, achia maisha yake. Nguvu zozote, roho zozote, magonjwa, udhaifu, toka kwa jina la Yesu. Giza, toka, mwachie. Tunaomba Bwana Yesu, huruma na rehema zako, guse sasa, ponye kile kilichokamata maisha, kiachie kwa jina la Yesu. Viko uzima, viko uponyaji, vazi la mauti, magonjwa, mateso, masumbufu, toka, achia haraka kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa uweza wako. Sikia, ona haja ya moyo wake bibi huyu, akafunguliwe, akapokee uzima. Wewe Bwana ufungua vifungo vyote, kifungo chochote, mateso na maumivu yamwachie tangu sasa, kuanzia kichwani mpaka miguuni, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kumponya. Damu ya Yesu imwondolee mateso, maumivu na kila cha giza. Toka haraka kwa jina la Yesu. Nguvu za mateso, giza, toka, mwachie kwa jina la Yesu. Toka, vunjika kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa, kila teso, kila maumivu ya kuachie sasa kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kumponya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nakushukuru kwa uweza wako na nguvu zako. Sikia maombi yake, ona haja ya huyu bibi. Wewe unajua yote na wewe Yesu unaweza yote. Bariki, mponye kwa uweza wako. Asante kwa kusikia kuomba kwetu. Asante Bwana kwa huruma zako. Kile kinachokutesa kikuachie, maumivu, vifungo, agano baya la giza, toka, vunjika, nguvu ya mizimu na miungu, roho za uchawi, toka, achia kwa jina la Yesu. Funguka, uwe mzima tangu sasa. Asante Yesu kwa kumjaza uzima na nguvu na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa uweza wako. Amen. Yes. Rudini kwa ushindi katika jina la Yesu. Amen.
Mwokozi,
Yes.
nipe hatua moja zaidi.
Shikamane na mtu. Nguvu za Mungu zikija zije kwako, baraka za Yesu zikija zije kwako, sio za kwako zikahamia kwa mwingine. Baraka zako zitahamia kwa mwingine. Acha zikimiminika zimiminike kwako, ni za kwako na mwingine ni za mwingine. Iko damu ya Yesu hapa inayoponya. Kuna kijana umefungwa maisha yako na uoni njia. Kuna kijana wameweka vizuizi.
Kwa jina na kwa damu
Na kwa damu yako iliyomwagika kwa ajili yangu, Yesu, ninaomba univute kwako, univute kwako, niingie kwako mzima mzima kabisa kabisa, maisha yangu yote nikae kwako, niwezeshe Bwana, naomba uweza wako, ufalme wako.
iliyomwagika kwa ajili yangu, Yesu, ninaomba univute kwako, univute kwako, niingie kwako mzima kabisa kabisa, maisha yangu yote nikae kwako, niwezeshe naomba uweza wako, ufalme.